Habari zenu watoto, hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo mama.
TUYATA,
Elimu bora, malezi stahiki, afya njema.
Wajane mpo? Tupo. Jina naitwa Faudhia Jabir Mohamed Katundu, ni muasisi wa Tulee Yatima Tanzania, kwa ufupi TUYATA. Taasisi hii ina miaka 16, imeanza mwaka 2007. Lengo kuu la taasisi kuhakikisha watoto mayatima na waishao katika mazingira hatarishi waweze kupata elimu bora na malezi stahiki. Kwa asilimia 80 naweza nimefaulu. Watoto waliokuwa kwenye mikono yangu ni 250, lakini wamegawanyika. Katika hao 250, watoto 50 nimeweza kusaidiwa na taasisi kubwa tu ya African Muslim, na watoto 25 nimeweza kusaidiwa na Asalam, ni taasisi ya Waturuki. Na mwaka huu pia Waturuki wanaitwa Rehema Foundation wameweza kunisaidia watoto na wao pia nawashukuru, na wao wamesema kuwa wataendelea kunisaidia. Lakini watoto hao wanaonisaidia katika hizi taasisi kubwa ni watoto ambao wenye umri mdogo kuanzia miaka 5 mpaka 8. Dogo Dogo Center nayo pia imeweza kunisaidia watoto mpaka dakika hii ni watoto 40. Kuna father mmoja anaitwa Father Maliti, yeye tuko pamoja mimi na yeye, na ameweza kuwasaidia watoto wapatao 40. Kwa hiyo watoto niliokuwa nao mpaka dakika hii kama 100 au ni wa rika tofauti tofauti, wa sekondari na shule za msingi wanaokwenda na kurudi. Lakini watoto ambao nilikuwa nakaa nao hapa takriban kama ni 10 au Mungu amewajalia, ndo kama nilivyokuambieni wamechukuliwa na taasisi. Kwa hiyo nao watoto ambao wanatoka kwa wajane katika wilaya yangu na kata yangu, ambao wajane ni kama hao mnaowaona. Na pia tuna watoto wengine ambao wanatoka kwenye sehemu mbalimbali, kwa mfano kama Mkuranga, wanatoka Mwandege, Mbagara, hao huwa wanakuja na kuondoka, na hao pia tunawapa misaada hiyo ambayo inahitajika kwa binadamu. Na pia tunapambana kwa ajili ya afya, huwa natangaza kwa misaada waweze kutusaidia bima ya afya. Lakini changamoto kwa watoto wengine ni vyeti vya kuzaliwa wanakuwa hawana. Hapo nimeona hakuna mtoto asiokuwa na mama, na huwezi kuweza kuwamiliki watoto wote kwa mimi nikiwa pamoja peke yangu. Nikaweza kuweka umoja wa wajane. Wajane mpo? Tupo. Wajane hao mpaka dakika hii wako wajane 40, lakini hawa ni wachache tu kutokana na mazingira ambayo ya maisha wanaopitia. Nikajenga nyumba yangu ya udongo, lakini nikapata mfadhili akanitengenezea ikawa vizuri tu hiyo hiyo ya udongo, lakini ni sehemu ni ndogo ambapo tuna watoto ambao mayatima wenye walezi wao wale wadogo wadogo tumewahamishia huko, panaitwa Mkuranga Magengeni Bupu. Kwa hiyo hata juzi nimetokea huko na eneo na nimepeleka na wajane. Wajane wameweza kujilimia pale, lakini ile sehemu na ile nyumba ni ndogo pia. Kwa hiyo nilikuwa ushauri wangu kwa wadau tofauti na wananchi na Watanzania, ile sehemu wangekuja kuiona wakaweza kunijengea zaidi, ili kusudi hao wajane ambao hawana makao maalumu wakaweza wakajikita kwenye masuala ya kilimo. Lakini pia ninaumia sana, nina eneo ambalo nimelinunua kwa pesa yangu na nikaongezewa na wanakijiji, ni heka kama 20. Hilo nilikuwa hasa nia yangu kwa ajili ya wajane waweze kulima, na kilimo ambacho ninachokipenda mimi ni kilimo cha ufuta ama muhogo. Yaani niweze kuwa watakula na wataweza kufanya biashara, kuepukana na hii changamoto ya kuomba misaada na kusaidiwa na watu, kwa sababu leo mtu anacho kesho hana. Hata hao wanaokuja wengine wanawasomesha watoto, wengine wanaishia kati, baadaye tunaanza kuomba omba kwa watu wengine. Lakini kama tungeweza kupewa msaada huo, mimi nahisi tungefika mbali. Na hata hivyo pia nimeonyesha mfano, kwa sababu hata kama mkisema leo mtoke mwende mkaone hiyo sehemu panaitwa Bungu, nimenunua kijibanda kidogo, mtoto wangu alinunua. Kwa hiyo tumemweka mjane. Yule mjane pale ameweza ile eneo lote ameweza kulilima, lakini mpaka leo anatamani kuwa watu wangeenda kule lile eneo letu likalimwa, tukaweza kulima zao hilo ambalo la ufuta, tukaondokana na umaskini. Tunapenda hivyo. Wajane uongo? Wanatamani na wako imara.
Asante Watanzania kwa ujumla. Kwa majina anaitwa Madam Sophia Athanasi Rugwaguza. Mimi ni mdau wa maendeleo nchini.
Leo nimekuja na wadau wenzangu, wanachuo wenzangu, tunasoma chuo cha elimu ya watu wazima, tumechanganyika na raia wa kawaida. Tumekuja kuona, tumeguswa na tumekuja kuangalia watoto yatima pamoja na wajane. Tumeguswa kuja kutoa chochote tulichojaliwa kama mnavyoona. Tumekuja kuwapa watoto pamoja na wajane ili wajisikie furaha na wao hawako peke yao, pamoja na sisi tupo. Kufiwa na mume ni jambo ambalo mtu hajatarajia, ni jambo ambalo linatokea na waume wanawachia majukumu, wanashindwa kuyamudu peke yao. Kwa sisi kama wadau tumekuja kuwaunga mkono, tumekuja kusapoti. Vile vile nimpongeze mkurugenzi hapa, muasisi wa TUYATA. Huyu jamani ni mwanamke wa nguvu, ni malkia wa kweli. Huyu mama amefanya usubutu, kwa sababu sisi tusingekuwepo hapa pamoja kama sio yeye kuanzisha hichi kitu na kukiendeleza. Sisi kama wadau tumeona umuhimu wa hichi kituo kwa sababu hichi kituo kimesaidia hawa watoto waweze kuepukana na mazingira hatarishi, na hawa watoto nimeona ni watoto ambao wana adabu sana. Ina maana malezi wanayopata ni malezi mazuri. Asanteni sana, naomba wadau tushirikiane kumsapoti mama kujenga bweni, kwa sababu watoto hapa hawalali hapa, wanashinda tu na wanakuja kuchukua mahitaji yao hapa katika kituo. Tukiwasaidia bweni watakuwa salama zaidi na wataweza kupata msaada kwa uhakika zaidi. Serikali yangu pendwa ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba na wadau wengine wasio wa kiserikali, wananchi wa kawaida watakaogusa waje TUYATA tuweze kuwajengea jengo ambalo wao watapata stara zaidi na watapata mahitaji yao kwa uhakika. Asanteni sana wadau wenzangu kwa kuungana pamoja kwa umoja wetu kuweza kufanikisha hili.
Wassalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwalimu Chagonja Po, ni mmoja wa wadau ambaye nimeungana leo pamoja na wadau wengine kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa ajili ya kuja kuwatembelea marafiki zetu, ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu, watoto wetu ambao wanaelewa katika kituo hiki cha TUYATA chini ya Madam Malkia Faudhia. Na sisi tunaungana naye kwa support kwa kile kidogo ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwaletea, lakini changamoto zenu pia tumezisikia. Tukitoka hapa nina imani wadau hawa waliokuja leo ni wawakilishi tu. Wakitoka hapa atakwenda kuwasiliana na wadau wengine kwa kudra za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitujalia tena tutarudi kama tulivyo na wenzetu wengine, aidha tutawaelekeza wenzetu wengine wafike hapa pamoja na sisi. Tuko pamoja, tunawatakia maisha mazuri. Wale mnaosoma Mwenyezi Mungu awajalie, awafungue vichwa vyenu, msome kwa bidii. Kama mlivyoona mwenzenu yule amesoma, yuko mwaka wa pili, lakini ametokea katika vituo hivi hivi. Na nyinyi wamama mnaolea watoto hawa, basi baraka za Bwana ziambatane na nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Takbir. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Abdulrazaki Rajabu, nasoma shule ya msingi Bryson, nalelewa na TUYATA. Asanteni kwa ndugu zangu, umekuja leo umetetea zawadi hii hata kidogo, lakini tunashukuru. Nafurahi kwa sababu nikiumwa, huyu ndo kama mzazi wangu, mlezi wangu. Kama viatu sina, naambia mamangu Antifau, kama begi, viatu na madaftari na uniform na vitu vingine na nguo nyumbani na chakula pia.